Dawati la Lugha kila siku ya Jumamosi saa 4 hadi saa 6. Hali vipi pale ulipo? Na furahi kwamba unaendelea kututazama. Bila shaka utazamaji wako wa thamani kubwa kwetu sie. Na leo basi kipindi kinakuwa hata bora zaidi kwa sababu naye mwalimu ambaye anafahamu bila shaka mengi tu kuhusiana na yale anayowasilisha kwa kiasi cha kuwa na makala katika sehemu mbalimbali tahiniwa za mtihani wa kitaifa kidato cha 4. Namzungumzia mwalimu Onyango Johnson kutoka shule ya upili ya Turbo, shule ya wasichana ile, bila shaka katika kaunti ya Uasin Gishu. Ametenga muda wake tokea kule kuwa nasi hapa katika kipindi hiki. Bila shaka ndio udhati ule kwa lugha tukufu ya Kiswahili. Dalmus Sakali, siku zote langu jina, ukiniita nitaitika. Mwalimu, kongole kutokana na uwasilishaji mwanana mno wa sehemu ya sarufi, bila shaka limekuwa safi kabisa, shwari kweli kweli.
Naam,
Anajua kwamba maswali yatakayoibuka tutakuwa tunayaangazia katika kipindi kijacho, tukiendeleza sehemu hiyo ya sarufi. Karatasi ya tatu ni mojawapo ya sehemu ambazo dawati la lugha tumeweza kuangazia kwa kina mno tangu kipindi hiki kianze hadi leo. Kutokana na labda wale mabingwa ambao nimekuwa nao katika sehemu hiyo, mwalimu Malata kutoka shule ya upili ya Musingu akitokea St Peters. Wakati huo akija alikuwa pale St Peters, tangu aelekee Musingu sijui aliambiwa nini, ampotea sana mwalimu Malata Benson. Mwalimu rafiki yako pia bila shaka bingwa yule vile vile.
rafiki yangu huyo, rafiki yangu mkubwa mno.
Mwalimu Joseph Otieno vile vile, mwalimu St Joseph Mumias, siku zote Yunasi alikuwa nasi Jumamosi iliyopita tokea mwanzo hadi mwisho. Leo hayupo nasi leo, na vile vile kuna mwalimu Ustadh Abeid Ondeng kutoka shule ya upili ya Namang'oflo, sio Namang'oflo, Namboboto. Ya, naam, Namboboto, sijui Namang'oflo imetokea wapi tena jamani. Shule ya upili ya Namboboto kutoka kule Funyula katika kaunti ya Busia. Na kando na hao ambao wamekuwa sana katika sehemu ya karatasi ya tatu, dawati la lugha limebahatika, tumekuwa na walimu wengi. Mwalimu Fred Wafula kutoka Deco Academy gatuzi la Trans Nzoia, rafiki yako pia mwalimu Fred Wafula yule, mwalimu Wabwire Edwin kutoka shule ya upili ya Bungoma.
Ni rafiki yangu.
Kumekuwa na mwalimu Joash Onyango kutoka shule, kuna shule jina limenitoka nikumbuka sawa. Alafu kuna mabingwa wengi tu, mwalimu Okumu kutoka shule ya na Machanja hapo Bungoma, sawa na bibie Opondo. Profesa Msarifu bin Bashashi pia amekuwepo, mwalimu Jeremiah Ndale siku zote kosi kuwa nasi kutoka St Anne's Kiminini. Kuna mwalimu pale Lugulu, shule ya Bweni anaitwa mwalimu Situma Alex. Kuna mwalimu mwingine nimekutana naye mjini pia akiniambia napenda sana kipindi hiki inayopenda kutazama, wafunza na mwalimu Alex Situma pale shule ya Bweni ya msingi ya Lugulu ile. Na walimu wamekuwa wengi tu katika kipindi hiki, siku zote tunasema asante mwalimu Namunwa Henry, nikikumbuka wengine nitakuwa nataja, so kwamba thamani yako chini, la hashani, kutokana na sababu kwamba muda wetu pia wakimbia mno. Mwalimu Onyango, karatasi ya tatu, masuala ya fasihi andishi tumeangazia sana.
Naam.
Labda masuala ya ushairi pia ni masuala ambayo tumeangazia sana, japo pana haja labda tutakuwa tunarudia kule mbele. Sehemu ya fasihi simulizi katika karatasi hii ni sehemu ambayo imedunishwa sana kwa kiasi kikubwa. Pata kwamba walimu wengi wanatilia maanani zaidi ushairi na labda vitabu tahiniwa, na kuona ni kwa sababu sehemu hii ni mboga ama ni kwa nini, ama ni kwa sababu kwa nini sehemu hiyo inaonekana labda kuachiwa nje sana?
Sehemu ya fasihi simulizi hupuuzwa na walimu, na labda sitawaelekezea lawama walimu wa Kiswahili. Mbona nasema hivi? Katika kidato cha kwanza ukiingia darasani una vitengo vingi vya Kiswahili vya kushughulikia.
Naam.
Utavishughulikia tuseme kwa mwezi mmoja, miezi miwili, muhula mzima. Baada ya kushughulikia vipengele hivi tuseme katika kidato cha kwanza, katika kidato cha pili, muhula wa pili, vitabu vinakuita, vinakuambia njoo wafunze wanafunzi. Sasa utapata kwamba mwalimu katika sehemu ya fasihi simulizi ataiacha. Sasa utakuwa mzigo wa mwanafunzi sehemu ya fasihi simulizi. Insha mwalimu atajizatiti kufunza kwa sababu huenda yoyote ikatainiwa.
Ndiposa walimu hawapuuzi insha. Ukiangalia isimu jamii ni sawa tu na fasihi simulizi, kwa sababu mwalimu atafunza kidogo kidogo alafu awachie wanafunzi.
Fasihi, naam, naam.
Kidato cha nne kinapobisha, mwalimu yuko mbioni kuwafunza wanafunzi fasihi simulizi, kuwatafutia makala ya isimu jamii na masuala ya aina hiyo. Ndiposa katika maoni yangu tu nahisi kwamba walimu wa Kiswahili wanafaa kuwa wa Kiswahili, wasipewe somo lingine. Labda ni jambo ambalo Wizara ya Elimu huenda ikazingatia wakati fulani. Walimu wa Kiswahili wawe kama walimu wa Kiingereza.
Naam.
Iweje ufunze?
Nakumbuka wakati wa kujadili rasimu ya kubuniwa kwa Baraza la Kiswahili, katika ule mkutano ulioleta pamoja washikadau mbalimbali akiwemo Profesa Ipara Odeo ambaye ni makamu chansela chuo kikuu cha Kibabii, mkutano ambao uliandaliwa mwezi jana pale Kakamega tarehe 23 Agosti kama sijakosea. Swali hilo liliibuliwa na la kwa nini mwalimu wa Kiswahili apewe somo jingine, kama wewe najua unafunza somo la dini pia,
Nasoma na nafunza somo la dini pia
ili hali walimu wa Kiingereza afunza Kiingereza na fasihi ya Kiingereza ambayo bila shaka bado ipo katika Kiswahili.
na fasihi ya Kiingereza ipo katika Kiswahili.
Naam, sehemu hii tuzungumzie baadhi ya vijisehemu vya sehemu hii. Wajua wengi tumezoea tu sehemu hii ni methali ni nini,
Vitendawili, hadithi,
vitendawili, kisha chini yake pana sifa umuhimu, magani sifa umuhimu, visasili sifa umuhimu, ngano sifa umuhimu, na kisha pana labda fasihi simulizi na fasihi andishi tofauti.
sifa umuhimu, sifa umuhimu.
Nakumbuka pale katika kidato cha kwanza ndio hayo yote.
Sehemu ya fasihi simulizi ina vipengele ambavyo mwalimu yafaa kushughulikia zaidi na hadithi. Kwa mfano, kama unavyosema, mwalimu aweza kuzungumzia hadithi, vitendawili, nini, lakini utajua kwamba hiyo ni sehemu moja ya zile tanzu za fasihi simulizi. Kando na tanzu za fasihi simulizi ambazo zinajitokeza, ule utanzu wa hadithi, mwalimu atafunza hadithi, aina mbalimbali za hadithi na kadhalika, vipera vya hadithi na kadhalika. Kisha ataegemea suala la mazungumzo, akafunza mawaidha, ulumbi, soga, malumbano ya utani, maapizo. Kisha mwalimu afunze, angazia sehemu ya maigizo, michezo ya watoto, vichekesho na kadhalika. Alafu atafunza ngomezi pia na tanzu nyinginezo. Lakini jambo ambalo walimu wa Kiswahili mara nyingi hulipuuza ni kufunza utangulizi. Mbona nazungumzia utangulizi? Huu utangulizi ni muhimu kwa sababu humweka mwanafunzi katika ulimwengu wa fasihi yenyewe. Mwanafunzi, utangulizi wa fasihi si maana ya fasihi na tofauti pekee. Kuna masuala ya wahusika, kuna fasihi na sanaa, jambo ambalo halijatainiwa, lakini kwa kuwa liko kwenye silabasi ya kanseli lazima litatainiwa. Inanikumbusha kidogo kuhusu huo mjadala wa kubadilika kwa sarufi kidogo tu. Eti walimu wanasema sarufi imebadilika pakubwa. Haya maswali hayajawahi kutainiwa. Kwa mfano miundo ya maneno katika ngeli ya awa, hilo swali nilipokuwa nikifanya utafiti wangu nilipata kwamba swali hilo liliwahi kutainiwa mwaka wa 2003 kama sijakosea, lakini ilikuwa miundo ya maneno katika ngeli ya jima. Kwa hivyo ni swala ambalo walimu wanakosea tu kidogo, hawataki kuangazia masuala haya kwa jumla. Kama alivyosema, utangulizi wa fasihi simulizi si maana tu na tofauti. Mwalimu aangalie fasihi na sanaa, uhusiano na tofauti kati ya fasihi na sanaa. Pili, mwalimu azungumzie sifa za aina za wahusika katika fasihi simulizi. Na aina za wahusika katika fasihi simulizi pia ni sehemu ya utangulizi. Ni muhimu mwalimu aangazie sehemu hiyo. Angalia katika utanzu wa hadithi kwa mfano, mwalimu amefunza tu ngano, akafunza mifano ya ngano, vile vipera vya hadithi akavifunza, akapuuza umuhimu wa fomula ya kuanzia na kumalizia. Na ni swali ambalo limetainiwa, sijui kama sijakosea, ni mara mbili. Umuhimu wa fomula.
Mwalimu hajawafunza wanafunzi. Tatizo ni kwamba vitabu vyetu vya kiada mara nyingi vinakosa mambo hayo. Sasa hata wewe kama mwalimu unapotaka kufunza kitu fulani unaelewa kipo, lakini unapotaka kukifunza ukipati popote.
Naam.
Kando na hii sehemu ya utangulizi, nimezungumzia zile tanzu. Ni muhimu kuwafunza wanafunzi tanzu wazielewe. Utanzu wa hadithi wauelewe, vipera vya hadithi wavielewe, vile visasili, vile visakale, vile visa viini, wanafunzi waelewe haswa mambo haya yanahusu nini. Kisha mwalimu afunze semi au tungo fupi. Kule chuoni tulikuwa tukielekezwa katika Kiswahili na Kiingereza, short forms, sehemu ya semi au tungo fupi. Mwalimu awaoneshe wanafunzi sehemu hizo kwa jumla na asijikite tu katika methali na vitendawili pekee.
Naam.
Ingawaje hilo swali limewahi kutainiwa, tofauti kati ya sijui ni tofauti kati ya vitendawili na methali, alama 20 ni tutaangazia wakati fulani. Kwa hivyo mwalimu asipuuze zile sehemu nyingine za tungo fupi au semi, aangazie misemo na nahau, awafunze wanafunzi, kwa sababu ni mambo ambayo yanaelekea kuibuliwa na kanseli. Ukiangalia karatasi nyingi za awali, mitihani ya kitaifa, ungepata kuwa utapata kwamba mwanafunzi ameelezwa nini maana ya methali hii, nini maana ya msemo huu, nini maana ya. Kwa hivyo mwanafunzi afunzwe mambo hayo, hasa katika kidato cha kwanza, aelewe kwamba kuna methali, kuna vitendawili, kuna misemo, kuna misimu, kuna lakabu katika sehemu ya tungo fupi. Kisha mwalimu awaelekeze wanafunzi kuhusu utanzu wa maigizo. Kila jambo kuhusu maigizo, miviga, mwalimu awafunze wanafunzi. Ikiwezekana mtafute hata mtu anayeweza kufafanua zaidi. Mara nyingi utapata wale wazee fasihi, mara nyingi wanafunzi na walimu huona ni ya wazee, vitu ambavyo havipo, na ni ukweli vipo, lakini mara nyingi kwa macho yetu walimu na wanafunzi hatuvioni.
Tuvioni. Naam.
Kwa hivyo ni muhimu kuviegemea vile vipengele vyote vya maigizo, wanafunzi waelewe utanzu mzima wa maigizo. Kisha mazungumzo, wanafunzi wasome. Mimi huwaambia wanafunzi wangu kwamba fasihi simulizi ni sawa na haya masomo ya kisanaa, somo la dini, somo la historia, ambapo uwepo wangu darasani hautamsaidia sana mwanafunzi, ni kutoa tu mwelekeo, mwanafunzi aweze kujielewesha mwenyewe. Kuna jambo lingine ambalo ni ngomezi, ule utanzu. Wengine wanasema ni maigizo, ni utanzu wa maigizo. Kuna baadhi ya wataalamu wanaosema ngomezi ni ngomezi tu, ile fasihi ya ngoma, matumizi ya ngoma na vitu vingine kupasha habari au kutoa ujumbe fulani, na ni mambo ambayo yalitendeka na bado yapo. Kwa hivyo hiyo sehemu ni lazima mwalimu na mwanafunzi wake waweze kuipitia vizuri, apate ujumbe wa jumla wa fasihi, ule utanzu, ile sehemu ya tanzu. Alafu kuna hii sehemu ambayo baadhi ya walimu wanapuuza, ukusanyaji na ule ukusanyaji na uhifadhi wa fasihi simulizi.
Uhifadhi,
Ni muhimu kwa sababu ni kipengele ambacho kimetainiwa na kitazidi kutainiwa, na hata kama si utahini utapata kwamba mwanafunzi atahitaji hayo maarifa. Kesho ametumwa nyanjani kufanya utafiti kuhusu nyimbo za jamii fulani, atawezaje kushughulikia sehemu hii ya kukusanya data ikiwa hajawahi kufunzwa? Sijui kama kuna somo katika shule za upili linalofunza sehemu hiyo, jiografia labda, lakini mwanafunzi hawezi kutumia yale maarifa ya jiografia tu, ni lazima afunzwe katika kipindi cha Kiswahili.
jiografia. Naam. Hili linanipeleka katika swali jingine, kwa naona tuna dakika kama 10, lakini najua zitatosha. Karatasi nyingine, kumekuwa na swala la kubadilika kwa mifumo ya utahini na kadhalika. Enzi zetu kwa mfano, katika ushairi masuala ya toni ni masuala ambayo hayakuwepo kabisa. Nafsi neni ni masuala ambayo hayakuwepo kwa mfano
Nafsi neni, ritifaa na
na kadhalika.
Katika sehemu hii labda pana mabadiliko ambayo yanaweza kazungumziwa pia kwamba hili alikuwa linatainiwa, sasa hivi linatainiwa. Natumai mbinu hii ya ukusanyaji na uhifadhi wa data ni mojawapo.
Imetainiwa tu kwa kiasi fulani sehemu ya ukusanyaji na uhifadhi wa fasihi simulizi.
Naam. Uhifadhi, naam.
Kwa hivyo ni muhimu mwanafunzi na mwalimu aiangazie. Mabadiliko katika fasihi simulizi kulingana na utafiti niliofanya mwaka jana na maarifa nilionayo, maarifa mengi tu, nimegundua kwamba karatasi hii ya tatu, haswa sehemu ya fasihi simulizi, imeshuhudia mabadiliko kwa kiasi fulani, lakini si mabadiliko makubwa eti kuna kitu ambacho kimewekwa pale ambacho hakijawahi kuwepo.
Kubadilisha. Naam.
Kwa mfano, awali mwanafunzi angeulizwa nini maana ya migani, taja sifa sita za migani, fafanua umuhimu wa migani, likawa swali la fasihi simulizi. Kwa sasa mwanafunzi atapewa kifungu, amepewa aya moja ya mbili, miaka mingi tu iliyopita, mwaka wa 14 na kadhalika, miaka mingi tu iliyopita, haswa miaka ya hivi karibuni, utapata kwamba mwanafunzi amepewa kifungu na ameulizwa hiki ni kipera cha aina gani. Mtahini anataka mwanafunzi awe na ufahamu wa kile ambacho amekisoma. Kwa hivyo hayo ndiyo mabadiliko pekee ambayo nimeona, na si mabadiliko ya kile kinachotainiwa. Ni kumuonesha mwanafunzi aweze kuelewa zaidi kwamba mfano wa migani ni huu, huu ni mfano wa kisasili, huu ni mfano wa magani na ni magani gani. Kwa hivyo ni lazima mwalimu amfunze mwanafunzi magani, ampe mifano, vile vipera. Hilo halitoshi tu, mifano lazima iwepo. Apewe mifano, aoneshe kwamba huu ni mfano wa pembezi au pembejezi, huu ni mfano wa tondozi, na wanafunzi waendelee kujisomea sehemu hizo. Huna maisha katika fasihi ikiwa hujui mifano ya zile tanzu za fasihi simulizi.
Aha. Mtazamaji, fasihi simulizi ndio swala ambalo tunajaribu tu kuweza kudadavua hapa, nikiwa na mwalimu Onyango kutoka shule ya upili ya wasichana ya Turbo. Kumbuka ni sehemu ambayo inatainiwa katika karatasi ya tatu, sehemu hii ya fasihi simulizi, alama 20 kama sijakosea, 20.
Hizo ni alama 20.
Naam. Tunazungumzia tu baadhi ya maswala ambayo yanaweza kaibuka, ni wapi ambapo labda unaweza ukadurusu, lakini pana haja uweze kudurusu kila kitu, na kama si kila kitu basi durusu kila kitu. Hapana njia nyingine pale, udurusu kila kitu, ama kama sivyo udurusu kila kitu. Na mwalimu, tumalize. Umezungumzia swala la vitabu na umezungumzia mifano na kadhalika. Mifano hii inapatikana katika vitabu vilivyopo, na pili ni vitabu vipi ambavyo mwalimu anaweza katumia au mwanafunzi anaweza katumia
Baadhi ya vitabu vya kiada, kwa mfano Kiswahili Kitukuzwe, vina mifano. Mifano inapatikana mle. Tofauti ni kwamba mawazo haya yamewekwa katika sura mbalimbali, kwa hivyo kule kuisaka mifano hiyo ni jambo gumu kidogo kwa mwalimu kubainisha.
kubainisha kwamba kwa mfano ni ngomezi ama ni migani kwa mfano. Naam.
Ni swala gumu kidogo. Bi Assumpta Matei, mwandishi wa riwaya Chozi la Heri, ana kitabu chake cha Fani ya Fasihi Simulizi, na ukiangalia mifano mingi ya maswali ya mtihani wa kitaifa yanapatikana katika kitabu hicho. Mwalimu fulani kanaambia jana kwamba katika shule yao wanafunzi wa kidato cha kwanza wamelazimishwa, wa kidato cha pili kunradhi, wamelazimishwa kununua fani ya fasihi simulizi. Na nilikuwa nikimweleza kwamba pana uhitaji wa kitabu hicho ikiwa kuna makala ya fasihi simulizi mtandaoni, na nimegundua kwamba hayo si ya kwangu. Nimegundua kwamba makala hayo ni muhtasari tu wa fani ya fasihi simulizi.
Naam.
Tofauti ni kwamba katika hayo makala baadhi ya mifano imeachwa. Baadhi ya mifano imeachwa, na mifano hiyo inapatikana katika fani ya fasihi simulizi.
Kitabu chake Assumpta.
Kwa hivyo kitabu chake Bi Assumpta Matei. Kwa hivyo ni muhimu mwanafunzi apewe makala. Makala haya katika ufunzaji wa Kiswahili si rahisi kufunza kuanzia kwenye utangulizi hadi mwisho. Ukimpa mwanafunzi makala katika kidato cha pili au cha tatu, haswa kidato cha pili kabla ya vitabu, na mshughulikie, msome makala hayo pamoja, Wanafunzi waone kile kilichoandikwa na uwafafanulie katika hiyo sehemu ya fasihi simulizi. Hilo linafaa. Na haya ni makala yaliyo katika mitandao ya kijamii, ni makala ya kweli, nimeyapitia. Kuna vipengele tu vichache ambavyo labda vina utata kidogo. Kwa hivyo walimu wasiegemee sana vitabu vya kiada katika ufunzaji wa fasihi simulizi. Huenda usimalize au usiegemee zile sehemu zinazofaa. Na ukivitumia baadhi ya mifano hutaipata mle. Nimesema mifano mingi. Basi Mlungu akamwambia, unaona kile kifungu cha basi Mlungu, hadithi ya Jabari imesimuliwa sana. Mifano hiyo iko katika kitabu hicho cha fani ya fasihi simulizi. Lakini ukimwambia mzazi na mwanafunzi, hebu nunueni kitabu hicho, anaona 800 ni kitabu labda naona ni hiyo ni gharama.
Ni gharama.
Kwa hivyo ni muhimu mwalimu kuzingatia hayo na mwanafunzi wake. Ikiwa kuna shule nchini Kenya, humu nchini, ambayo haina nakala hizo maktabani, sielewi ni njia gani wanayotumia kuwakuza wanafunzi wao katika fasihi simulizi.
Kwa hivyo ni sema kweli kweli hii, eh? Inaonekana ndio sema kweli kwa kazi hiyo yake ya Assumpta Matei.
Ni kama sema kweli.
Naam, tumalizeje? Una uhosia kwa mwalimu mwanafunzi kuhusiana na sehemu ya fasihi simulizi katika karatasi ya tatu.
Katika karatasi ya tatu, ushauri wangu kwa mwalimu na mwanafunzi ni kwamba ni lazima mwanafunzi asome makala kama anavyosoma somo la dini na historia. Asome makala ya fasihi simulizi, ayaelewe na apitie mifano. Makala bila mifano, la. Asome makala hayo yote ya fasihi simulizi, kwa sababu unaposoma Chozi la Heri unazitafuta alama ngapi?
Naam.
Ni alama 20. Unaposoma fasihi simulizi unazitafuta zile 20.
Alama 20. Naam.
Kwa hivyo ni sehemu muhimu, mwanafunzi asipuuze. Kuna vitabu vilivyo na maswali ya fasihi simulizi na majibu. Ni muhimu mwalimu na mwanafunzi apitie, ili mwalimu amsaidie mwanafunzi na mwanafunzi asaidiwe ikiwa ana yale maarifa. Ilisemwa kwamba abebwaye lazima ajikaze. Kwa hivyo mwanafunzi naye ajikaze na mwalimu ambebe.
Ajikaze pia. Naam.
Pamoja na hayo, nimetunga maswali mengi ya fasihi simulizi katika kitabu cha Dira ya Fasihi. Nimetunga maswali mengi ya fasihi simulizi ambayo ni muktasari, na mimi huwahimiza wanafunzi na walimu wayapitie haya maswali yote 55 ya fasihi simulizi. Ukitenga tu muda, tuseme maswali 10 10, mwanafunzi mzuri ataweza na mwalimu pia akiyapitia atajua kwamba ni muhimu awafunze wanafunzi mambo haya. Kwa hivyo maswali, kusoma pamoja na vitabu, fani, kuna makala mengi, kuna maswali niliyoandaa na maswali mengi tu yanapatikana kote kote.
Nimeona swali moja pale, nambari 55 katika chungulia chungulia zangu, sema fafanua jinsi jamii ya sasa inavyoendeleza fasihi simulizi. Kwa hivyo yamaanisha kwamba lazima mwanafunzi uwe na upana fulani ili kuweza kujibu maswali hayo. Bila shaka kuwasiliana na mwalimu alivyosema awali, 0707311302, yani 0707311307, 302 kundadhi, alafu kuna 0702771671, yani 0702771671. Nia yetu si kukuza biashara hasa, ila ni kukuza lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo naomba hilo lieleweke wazi kuhusiana na hilo. Na mtazamaji wasema ikipigwa sana ngoma basi ndo hapo tapasuka.
Itapasuka.
Kipasuka tutatoa wapi nyingine sasa hivi bana, na vile ngozi siku hizi si rahisi kupata. Asante mwalimu Onyango kutoka shule ya wasichana ya Turbo.
Asante.
Asante kutenga muda wako kuweza kuwa nasi siku hii ya leo. Natumai kwamba katika vipindi vijavyo labda tutapata nafasi hiyo adimu vile vile kuwa nawe katika makala haya.
Tutapata nafasi wakati mwingine. Unajua pia kuna majukumu ya shule. Shule yetu ni ya bweni, kwa hivyo wasichana wapo kila mara na wanahitaji walimu. Tutazidi kutenga muda. Nikija hapa namfaa yule mwanafunzi ambaye simfunzi. Kwa hivyo nitatenga muda nije tuzungumze zaidi, tukuze Kiswahili.
Bila shaka.
Kiswahili ni Ni lugha ambayo imetulisha tu, tumepata mkate wetu wa kila siku kupitia kwa Kiswahili.
Bila shaka.
Mimi husema kwamba mkate wangu 70% imetoka katika sehemu hii ya Kiswahili. Kwa hivyo napenda sana Kiswahili.
Hiyo asilimia 30 dini na wengine wagawane.
Dini na wengine wagawane.
Nisikubanie, nikuruhusu labda msalimu mwalimu mkuu na labda yeyote tukimaliza.
Na msalimu mwalimu wangu mkuu katika shule ile, mama mzuri, mama mpenda wanawe, amenikuza vizuri, Bi Chepkwony. Tumekutana muda mrefu, mwaka wa 15 tumefunza naye, nikarejea kule tukafunza. Nataka pia kumsalimu naibu wa mwalimu mkuu Bi Beatrice, ni mwalimu mlezi mzuri, Bwana Wisiatha. Bwana Wisiatha nyumbani kwao Mautuma kule, na ni mtaini mkuu sana katika sehemu hiyo ya karatasi ya tatu.
Naam.
Na ni mwalimu ni mkuu wa idara katika shule yetu.
Mwalimu mpevu kweli yule.
Vile vile nataka kuwasalimu wenzangu, walimu wenzangu kule Turbo, Bwana Kirapa, tunamuita kigogo gushi, wale vigogo ambao ni gushi, najua, alafu na Bwana Nyarori tunamuita kigogo halisi, mimi ni kigogo mtarajiwa, na walimu wengine wengi tu tunaitana majina kule, tunaishi kirafiki. Walimu wengine Bwana Tanui ni walimu wazuri ambao tumefunza nao. Nao niruhusu pia ni wasalimu wazazi kule nyumbani. Baba yuanisikiliza ama yuanitazama, na mama pia kule nyumbani, na marafiki zangu wote.
Naam.
Bwana Maina umesalimiwa, na Bwana Otieno na kadhalika, marafiki zangu wengi ambao wamenipa mwelekeo na nimewapa mwelekeo katika kuza Kiswahili na mambo ya aina hiyo. Mwisho nataka kusalimu wewe kwa maneno bila kunyoshea mkono. Wewe ni rafiki yangu, mara nyingi tumeonana tu mtandaoni na kadhalika, na najua tutashirikiana kukiendeleza Kiswahili.
Asante bwana. Bila shaka. Ndo hapo basi. Asante, asante mwalimu. Kazi bomba. Mimi ni kigogo mstaafu. Naomba kuanzia leo watu waniheshimu bwana. Nimekuwa makini sana ukisalimia jamaa, lakini naona pana kila sababu ya kina dada kutabasamu. Kwa sababu sijasikia akitajwa anayeweka azma na ndoto za dada yote pale nje hatarini. Haya basi, shukran mtazamaji kwa kuwa nasi kutoka mwanzo hadi sasa. Shukran Hiran Mugaisi kwa uelekezi wa aina yake. Mtazamaji, dawati la lugha linachukua mapumziko, lakini Kiswahili hakichukui mapumziko. Tukutane Jumamosi ijayo papa hapa saa 4 hadi saa 6 katika ukuzaji lugha tukufu ya Kiswahili. Kwa niaba ya mwasilishaji mwenza Palinyang Gabriel ambaye hajakuwepo leo, tukutakia wakati mwema, ila usisahau baadaye mwendo wa saa 2 usiku nitakuwa hapa ilivyo desturi ya kila Jumamosi ni kupasha taarifa za West TV jioni.